One SK News.
Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi lenye ofisi yake pale Jacaranda, kwa kushirikiana na idara ya udiakonia pamoja na wenzetu kutoka nchi ya Uswisi ambao wamekuwa msaada mkubwa tukishirikiana nao katika kuwasaidia hawa, waliandaa semina hii ambayo inasimamiwa na Kanisa la Moravian Tanzania chini ya idara ya udiakonia. Na udiakonia ni idara inayohusisha au inayoshirikisha makundi maalum katika kuwasaidia mahitaji yao katika maeneo mbalimbali. Tumewasaidia wagonjwa wengi ambao wana mahitaji, ambao walikuwa wanashindwa kuweza kupata matibabu, lakini pia tumewasaidia watu viungo vya bandia ambao walikatwa miguu yao, lakini pia tumewasaidia bima za afya kwa wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo yote hayo yanafanywa chini ya mwamvuli wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi.
Ni kwa ufupi tu ujue Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi liko bega kwa bega na serikali katika kueneza sera ya elimu kwa makundi yote bila kubagua, na ushuhuda ndio huu ambao sasa unaoshuhudia hapa. Tunaomba mbele yako kwa majukumu uliyopewa na kwa nafasi yako ushirikiano katika maeneo tunaokwama, na tunashaka katika hilo. Kwa mfano, kutakuwa huduma ya kuweza kujenga senta tunakokwenda, tutaomba ushirikiano wako ili hawa watu waweze kuhudumiwa. Kama kanisa tutawafikia kwa upana sana, lakini pia tunajua serikali mna jukumu hilo mnalifanya kwa makundi kama haya kwa mfumo wa pekee. Tukiungana pamoja na kanisa na serikali, hii jamii itanufaika kwa sehemu kubwa sana na kupunguza changamoto ambazo sasa wanakabiliana nazo. Wakipata elimu ya ufundi na kutengeneza vitu mbalimbali, inapunguza mambo fulani ambayo yangekuwa changamoto kwao. Najua hatutakwama kwa sababu nia ni kutoa huduma iliyo bora kwa makundi haya maalum.
Uwepo wa ninyi hapa kupata mafunzo haya na vitendea kazi ni fursa iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita ili watu wake au wananchi wetu mnaoishi eneo hili muweze kufaidika na matunda haya. Lakini pia sisi tutaendelea kushirikiana na wale wanaotimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba na sheria zetu, lakini pili tutaendelea kuwa wakali kama pilipili kwa wale ambao tuliwapa fursa hizi na wanafanya mambo kinyume. Tunataka wilaya ya Mbeya iendelee kuwa salama, watu wake waishi kwa amani, kwa utulivu, kwa kufuata maadili ya nchi yetu, maadili na tamaduni za nchi yetu, lakini pia kwa kufuata sheria na miongozo tuliyoweka. Hivyo niwapongeze FUAVITA, niwapongeze Mission 21 na kanisa zima la Moravian jimbo hili la Magharibi kwa kutumia fursa hiyo vizuri, lakini pili kuwa mstari wa mbele kuwasaidia mbinu, vifaa, lakini pia katika swala zima la maadili wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha jamii hii wanayoipa mafunzo haya, jamii hii ya Mbeya inakuwa salama, inakuwa endelevu na ni jamii yenye kumcha Mungu. Leo mnahitimisha mafunzo, lakini mwanzo kuhitimisha maana yake ndio mwanzo wa mafunzo mengine. Hivyo niwaombe kanisa la Moravian pamoja na dikonia yao ambayo inafanya mambo makubwa katika jamii hii ya Mbeya, waendelee kutoa mafunzo haya kwa makundi mengine mbalimbali yenye uhitaji kama haya. Na leo mmefanyia Galilaya hapa Mbalizi, siku nyingine waende sharika nyingine, maana wahitaji kwa mujibu wa maandiko matakatifu tutakuwa nao kila siku. Hivyo niwaombe muendelee kutoa mafunzo haya, mafunzo endelevu. Na pili, mnapotoa mafunzo haya mkihitaji msaada wa watu wenye mbinu mbalimbali kuja kutoa mada, msisite kutushirikisha. Nimeona mmetoa changamoto mbili. Moja ni namna ya kufikia fursa za mikopo hasa kwenye kundi la namna hii. Basi msisite kushirikisha.
Nasi tunao wadau mbalimbali wa mabenki na taasisi zinazotoa mikopo, tutawaomba waje washiriki na waweze kuwapa elimu na pia kuwafanyia maandalizi ili muweze kushiriki fursa hiyo adimu. Nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti na wa jimbo hili, katika risala yao nimeona wamezungumza changamoto ya ujenzi wa kituo ambacho wamekiita ni rehabilitation center. Wanasema wameshapata eneo, changamoto ni kuanza ujenzi. Mimi nitumie fursa hii kama kamisa wenu ambaye namwakilisha Mheshimiwa Rais katika eneo hili la wilaya Mbeya, mnitumie vizuri, andaeni harambee, nitakuja kushiriki nanyi. Tutatoa mchango wetu kama mkuu wa wilaya ya Mbeya, lakini na kuwaomba wadau mbalimbali ambao wataweza kushiriki nanyi katika dina hiyo mtakayoiandaa au harambee hiyo mtakayoiandaa ili tuweze kupata pa kuanzia. Tunao madiwani, tunao wabunge, tuna mashirika mbalimbali ambayo yanaweza kushiriki kutatua changamoto hii ambayo mwanga wake unaonekana, tija inaonekana. Kama wameweza kufanya haya bila kituo hicho, ina maana kituo kikiwepo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Uongo kweli? Haleluya.
One SK News.